Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John na leo nataka nikufundishe jambo ambalo kwa jina la Yesu Kristo litakusaidia kwenye maisha yako yote. Leo tuna mada ambayo nataka nikufundishe: omba kwa mpangilio huu mbele za Mungu ujibiwa haraka. Fata utaratibu wa hizi hatua 6 kwenye maombi yako, alafu utaona Mungu akikutendea mambo makubwa kwenye maisha yako. Watu wengi hatupati majibu kwa sababu ni mpangilio wa maombi. Unashangaa unaanza kuomba kwamba unazama, yani hujafanya chochote unazama, kwamba nazama wapi, navunja nguvu za giza, naharibu mipango ya shetani. Sasa unaingia ni mbele za Mungu kwa kumtanguliza shetani. Kitu unachokitanguliza, unachokiogopa, ina maana hicho hicho ndo unachokiabudu. Kwa Mungu unapoingia mbele zake, anahitaji asikilize sifa, heshima na utukufu mbele yake. Kwa sababu kumbuka, shetani ni kiumbe ambacho kimeumbwa na Mungu, kilikuja kikamwasi yeye. Kwa hiyo sasa unapokitanguliza kiumbe cha Mungu ukaacha yule aliyekiumba, ina maana hapo unajichelewesha mwenyewe. Mungu mwenyewe wa mbinguni ndo anayestahili sifa, heshima na utukufu, na yeye ndo yafaa atangulizwe, kwa sababu huwezi ukaingia kwenye nyua za Mungu kwa kumtanguliza shetani. Nataka nikusomee Zaburi kwanza ya 100, alafu upate kitu, alafu nikufundishe jambo. Kitu cha kwanza au pointi ya kwanza kabisa, lazima kwanza uanze kwa kumshukuru Mungu. Ndio maana ukisoma Zaburi ya 100 inakwambiaje? Mfanyieni Bwana shangwe dunia yote, mtumikieni Bwana kwa furaha, njoni mbele zake kwa kuimba. Unaona? Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetumba sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Mstari wa 4 sasa anakwambia ingieni malangoni mwake kwa kushukuru. Kwa hiyo ili uingie malangoni mwake, unaingia mbele za Mungu, unaingia kanisani au kokote kule, malangoni mwa Mungu kwa kushukuru, nyuani mwake kwa kusifu. Ushukuru lihimidi jina lake. Kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele na uaminifu wake ni vizazi na vizazi. Kwa kumbe lazima ifikie hatua mwamini Mungu kwamba yeye ndo kila kitu. Unapoingia mbele za Mungu usiingie kwa kuvunja, sijui kuteketeza, kunini. Anza mshukuru Mungu, mtangulize yeye, mwadhimishe yeye, muinue yeye. Unapofanya hivyo, hiyo ni process ya kwanza kwenye maombi yoyote. Process ya pili, omba rehema. Kwa sababu Mungu anakuambiaje kwamba tunakosea sisi, si wenye haki, amini, si wakamilifu mbele zake. Tunakosea kila wakati. Kwa tunapoingia mbele zake, cha pili tuombe rehema. Tuombe Mungu atusamee makosa yetu. Tunakosea mengi kwenye kuwaza, kwenye kunena, kwenye kutenda. Kwa cha pili, omba rehema, omba toba. Mungu muombe akusamehe makosa yako. Waombee hata wenzako, majirani, ndugu zako, waombee rehema kwa jina la Yesu Kristo. Lakini tatu, soma maandiko matakatifu. Una Biblia, soma kifungu fulani, kwa sababu Mungu anapatikana kwenye Biblia na neno lenyewe ndo Biblia yenyewe. Ndio maana ukisoma Yohana anakuambiaje? Hapo mwanzo ilikuwepo neno, naye neno alikuwa ni Mungu. Naye neno alitoka kwa Mungu, pasipo yeye hakikuwepo kitu chochote, na ndani ya hilo neno ndimo ulimokuwemo uzima. Kwa hiyo uzima unaotafuta, utajiri unaotafuta, mafanikio unayoyatafuta, kustawi unakotafuta, afya unayoitafuta, yote ipo kwenye neno. Ukilikwepa neno, umekwepa Mungu mwenyewe. Ukimaliza cha nne, lazima utamke baraka. Baada ya kusoma neno, sasa tumia yale maneno ya kwenye maandiko kwa kujitamkia baraka. Tamka baraka kwanza kwa kuwaombea maadui, lakini pia kwa kuwaombea na kuwabariki wanaokuudhi. Baada ya hapo, waombee na kuwabariki yatima, wajane na watu wanaopitia shida. Waombee watoto wote, waombee watu wote, ombea watumishi wa Mungu, ombea ndugu zako, ombea majirani zako. Ukimaliza na wewe jiinue, jiombee kwa kutamka baraka juu yako na kutumia ulimi wako kunena chochote ili Mungu akutendee kwa jina la Yesu Kristo. Kwa sababu ukisoma Mithali 18 mstari wa 20-21 anakuambiaje? Mtu atakula matunda ya kinywa chake na kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi. Kwa hiyo ukitamka baraka juu yako utapata baraka. Ukiogopa ukaanza kujitamkia woga, kifo, magonjwa, mashambulizi, utashambuliwa kweli. Anza kutamka ushindi, acha kuona matatizo unayopitia. Baada ya hapo, tano, mshukuru Mungu tena.
Mungu inabidi ashukuriwe kwa sababu yeye anakuambiaje? Mimi ndo Alfa na Omega, mimi ndo mwanzo na mwisho. Ukifuatilia maandiko kwenye Mathayo, mbinguni kwenye kiti chake cha enzi kuna wenye uhai wanne na wazee 24, wote kila wakati ni ahimidiwe Bwana, atukuzwe Bwana, yeye ndo anayestahili sifa, heshima na utukufu. Kwa hiyo kumtukuza Mungu si jambo la maombi, la ombi, ni lazima kumshukuru kwa sababu yeye ndo amekuumba, anajua utakufa lini, unataka nini, unawaza nini, unafikiri nini. Kwa sababu hiyo sasa yeye ndo wa kutangulizwa kwa kila kitu kwa jina la Yesu Kristo. Baada ya hapo msujudie Mungu, inama mbele za Bwana wetu Yesu Kristo, kamsujudie mara tatu kama ilivyo Utatu Mtakatifu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, ambaye ni Mungu mwenyewe wa mbinguni. Kwa ukifanya hivyo, nakupa uhakika utajibiwa kirahisi na kila chochote unachokihitaji kwa mpangilio huu, Mungu atakuinua kwa jina la Yesu Kristo.